Hello, hello, hello everybody, hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, yeah. Nikiwa na big bro ambaye ni True Boy. Okay? Yeah, wengi wetu tunamjua kuwa ni mwanajimu fulani hivi. Ila leo nimekuja kiutofauti zaidi. Maana kuna tetesi nyingi sana kitaa kuwa ashaenda Kigoma mara mbili kwa kutumia bike. Anaenda kwa baskeli, anarudi kwa baskeli, safari mbili. So leo nimeona sio kesi niishi naye japo kwa dakika chache tupate kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwake. Yo bro, kama
Ya kama dawa mwanangu nakwaje?
good, mishe vipi kaka?
Bomba tu kabisa, tutamshukuru Mwenyezi yani.
The True Boy.
Ya, the True Boy na jina langu ya kitaa hilo yani.
Jina la kitaa,
Yaani jina la kiume, jina la kazi.
jina la kazi.
Ya.
Ah, waga ni mwanajimu fulani, naona umejazia hapo mwana.
Ya kidogo sio sana mwanangu unajua?
Yeah.
Kidogo tu sio sana.
Ukiachana na jimu ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Ah, ufundi sana yani, ufundi na uendeshaji.
Uendeshaji.
Mechanics na driving yani vyote napiga ni vizuri sana.
Piga vyote.
Ni vitu ambavyo nilivyosomea. Yani ufundi nilisomea, udereva nilisomea, ndio maana najua kufanya udereva na fundi pia.
Da, amazing fulani hivi. Hebu tufafanulie kwanza hapa ilikuwaje mpaka ukapata zile idea sawa za kutoka kambini Nyarugusu mpaka Kigoma kwa kutumia baiskeli mzee, inakuwaje?
Ya mwanangu, idea ni nyingi tu sana mbona. Maji hapo mengi sana ya company ni ndogo tu sana.
Kampani ndogo sana.
Company ndogo tu sana ya idea zipo.
Support nini ya hivyo?
Ah, yani support ya kupata mwingine wa pili mwendeshaji kama mimi ambaye anaweza kupiga gia kama mimi. Tukipata mwingine unaenda mtu mbali zaidi. Nikipata mtu mwingine ambaye anajua kupiga gia kabisa vizuri na baiskeli nzuri kabisa.
Naenda masafa marefu.
Yaani mimi ufundi wa kwangu, yeye dereva wa kwake. Mimi namfanyia baiskeli yake vizuri, nafunga vizuri pasavyo tu kama kao. Tunaenda masafa mimi naye.
Kwa kabla ya kuanza safari nini wago nairekebisha baiskeli yako?
Yaani kabla kwa safari nafanya service muda wa wiki nzima.
Service kubwa sana.
Yaani service kubwa sana. Natengeneza leo naitembelea kwa kasi mno.
Kasi kubwa sana.
Inatikisika tena, tena inatikisika. Tena nakaza vizuri, nakaza tena natembelea hadi mwenyewe nalizia sana hapa hivi imekaa fresh. Ikishakaa fresh na uhakika wa kwenda na kurudi bila kugusa sehemu yote ile. Bila hitilafu.
Na uhakika wa kwenda Kigoma na kurudi bila baiskeli kupata hitilafu yoyote.
Bila hitilafu, labda nikaweke msumari njiani nikapata pancha fresh. Hapo labda. Ile tairi imefunguka kimehama hivi kama hapa hakuna kitu kutokea kabisa. Nikifunga nimefunga tayari fresh.
Da, bike fulani hivi amazing sana kama sikosei kwa muonekano wake, okay? Yeah, ina utofauti na baiskeli zingine vipi, labda ulipata wapi?
Ah, umeuliza vizuri sana, hii swala ni nzuri kabisa kuliuliza ili wengi walifahamu. Da, hilo ni baiskeli mwanangu kweli ni la amazing na muundo tofauti na ni sababu ya mbio, ni kwa ajili ya mbio tu yani.
Kwa ajili ya mbio muonekano wake inaonekana.
Ya. Ile baiskeli mwanangu ilikuja hapa kambini Nyarugusu kama vile zawadi. Ya tuseme ilikuja zawadi na wale wazungu wa PEFA, ikaza pale PEFA pale juu pale.
Yeah, pale.
Ya. Wale wazungu wale walikuja kipindi cha zamani hapa wakaiacha hapa kambini hapa. Wanapoacha kwa mchungaji wa ile kanisa PEFA anatembelea. Ule mchungaji kamshinda ile baiskeli, imesha kumeeleza kufuatana jinsi ilivyo kwanza, jinsi imekaa kitu tofauti yani.
Ilivyokaa kali ikamshinda afu baba baba nini?
Unaona mzee, unajua mzee shawa kitambi baiskeli yangu pande. Kwanza kwa
Kitambi kigi aweza kapinda pale.
ikabidi baiskeli aiuze, akaiuza kwa jamaa mmoja alikuwa ka audition na Marekani, mzee mmoja Lubenda hivi. Alikuwa plumber, fundi mabomba. Ule mzee yeye baiskeli, kwani sasa ile baiskeli mzee wangu alianza kuhitaji mapema inunue. Ule mzee alikuwa nayo, mzee mmoja. Akamwambia mwanangu, hii baiskeli mimi nataka ninunue.
Mzee wako alitaka inunue. Kwa kabla ya wewe kupata idea sawa ya kuinunua ile baiskeli, mzee ndo alikuwa na idea ya kuinunua.
Mzee ndo alikuwa anaidea kununua ile baiskeli. Ilikuwa sijui 2010 na 2010, 2009, 2011 mwaka huo. Ndio nafikiri mzee ataka kununua baiskeli, akambembeleza mwanangu hivi na hivi, nataka baiskeli ninunue na nini, akasema eti hapana, baiskeli siwezi nikaiuza. Kwa maana kipindi kile alimuomba mzee shilingi laki, mzee amwambia nikupatie shilingi 200,000 na laki shari juu ili tuuze baiskeli. Akakataa kusema eti hapana, pesa zako kwanza ni ndogo, alafu baiskeli yenyewe ni ngumu na sisi kauza kwa hiyo bei. Labda nikuachie siku moja kama zawadi, nataka nitoke niende sehemu nihame na kuachia zawadi. Hapo. Ikafika kipindi ule mzee ambaye alikuwa na baiskeli mmoja akaenda Marekani, akamwachia mjomba wangu baiskeli, mzee mmoja hivi Lwafe anakaa Ede pale.
Mzee Lwafe na mpaka.
Mchungaji wa Methodist.
Mchungaji wa Methodist, eh.
Yule ni mjomba.
Ah, mjomba wako.
Ni mjomba wangu. Sasa kwa hiyo mjomba wako alishinda kuendesha baiskeli kivile, walishinda kuitunza. Kwanza matunzo alishinda kuitunza, pili alishinda kuendesha pasavyo. Sasa siku moja nikaenda pale nikakuta imekaa hivyo chini imepozi tu yani kama jinsi imepozi hapo.
Imeweka tu.
Sasa nikamwambia mbona mjomba baiskeli umeharibu kwa nini? Mimi naijua na sifa zake nazijua tu sana. Nikamwambia nataka baiskeli nitengenezeshe, nifanyishe gharama nitembelee. Akasema hapana, baiskeli acha hapo. Nikamwambia ah, fresh mjomba, sio mbaya, ila siku nikikuta tuko vibaya mimi napeleka. Ah, kweli siku moja tukakuta vibaya pale nyumbani, nikamwambia baiskeli mimi ndani nitengenezeshe.
Akaambia chukua katengenezeshe. Nikafanya service, nikafanya service, ikaja ikasimama vizuri kabisa, ikatembea vizuri kama kawa. Ilipokuwa fresh tu hapo nikasema sasa hapa nimepata chombo cha usafiri.
Spidi kama zote 100 100.
Yaani mwendo mchubu, yani nikiwa na hii ngoma hapa nikitembea vizuri kabisa, nikiamua kwenda sehemu, nikiamua kulala sehemu nafika nalala.
Yeah. Spidi zote yani.
Yeah. Kama hivyo nikabidi nikatengeneza baiskeli, nikafanya magharama mengi tu sana, ili nigharimu tu sana. Ilikuwa kusimamisha, maana ilikuwa ni mbovu. Ilikuwa haitembei tena, yani ilikuwa imewekwa chini.
Ila right now ipo vizuri, anakimbia vizuri.
Yaani kisa ipo vizuri, naenda mbio, ipo vizuri, nakamilika, ina nguvu yani.
Ipo vizuri sasa.
Sana sana yani.
Da, hivi first time ile kwenda Kigoma sawa? Sio kwa baiskeli kipindi kile. Ukiachana zile safari za kwenda na gari sawa. Safari yako ya kwanza ile kwenda na baiskeli, labda ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo njiani?
Kwa sababu safari yangu ya kwanza kwenda baiskeli umbali ni mara ya kwanza Kasulu. Ya mara ya kwanza nienda Kasulu nienda kuchukua baiskeli tu nikaja nayo huku.
Ulienda na hii bike Kasulu kwenda kuchukua baiskeli nyingine ovyo.
Nienda na gari nikaenda kununulia mtu baiskeli ya kwanza, mara ya kwanza, the first time mimi kwenda masafa mbali na baiskeli. Yeah.
Karudi nayo sasa kutumia gari.
Nikarudi nayo sikutumia gari. Yaani tulikuwa tupo garage, tupo kazini.
Kutumia baiskeli kwa kurudi.
Changamoto jua ambao kuna vijana lazima changamoto zipo tu nyingi tu. Ya tupo pale, jamaa mmoja akasema mimi nikasema naweza nikafanya hiki. Naweza katoka na baiskeli Kasulu hadi hapa kambini Nyarugusu, watu wakasema hapana huwezi. Nikamwambia mimi naweza. Huo mtihani kwangu ni mdogo tu sana, mimi naweza. Watu wakabishia. Mimi nikamwambia hapana.
Bwana wewe.
Nitafanya hicho kitu kitakaa vizuri. Jamaa mmoja akajitolea pale kama mitani tu. Mimi kesho jioni nitakuja kupatia pesa. Kesho kutwa niletee baiskeli hapa. Nataka baiskeli. Na hiki sio ni fundi, nenda Kasulu nitafute baiskeli nzuri ambayo ni nzuri niletee hapa. Kama mitani tu. Ile kesho kafika akaniletea 200,000. Shika hela hapa.
Kalete baiskeli.
Najua bei ya baiskeli ni 180,000. Au 20,000. Nenda kwa njiani tu, labda kama tatizo ukajitetea.
Ikusaidie.
Kama kawaida mimi asubuhi nikaamka nikaenda Kasulu. Japokuwa kwa kutumia gari, japokuwa nilipata changamoto njiani, nilishikwa polisi, nikapigwa pingu, nikakaa pale hadi saa 9 ndo kaniachia.
Kutumia gari. Shika migration. Walikushika polisi ukala pingu mzee.
Yaani mimi kufika tu pale Kosovo, gari yangu ikapigwa mkono, nilikuwa kwanza dereva pale, nikashuka ndio kwa kwanza.
Yeah.
Kitambulisho kiko wapi? Nikamwambia sina. Hichi kibali cha makazi hapa kwa sina, kapigwa pingu mkono wa kwanza. Nikamwambia ese, haina mbaya, piga mkono mwingine, akapiga.
Ukawaambia wapige na mkono mwingine.
Tukakaa chini, nikakaa chini.
True boy.
Tukakaa chini, nikamwambia mwanangu ushanishika hapa. Na hapa ni maelezo. Mimi ndo kama Nyarugusu naenda Kasulu kuchukua kibaiskeli. Hapa sina pesa, nina pesa tu chache za kuacheza maji na shilingi 5,000 cha msingi, chukua hela uniachie mimi harakati zangu nizimalize. Nina haraka. Na hapa sina pesa, pesa nimetumia pesa kwa jamaa. Hapa ni mimi kuchukua kitu tu, baiskeli ni juhudi zangu, maana tushamaliza. Kula sasa kazunguka paka akambia subiri, wewe subiri tu kidogo tu, migration anakuja migration hapa. Kama mitani mwanangu gari migration nikatim pale pale puf, pale tulipo pale.
Yeah.
Ikafika kweli. Sasa nikaona hapa mimi nikikaa shamba shamba kibwa bora. Mimi pale pale migration naenda migration.
Hapa yeah.
Maana alitaka mimi niende kwenye migration, nikamwambia kule bro mimi siendi. Nyie ndio mmenishika hapa, kama mmenishika hapa tukae hapa tumalize hapa nitoke hapa nizunguka Kasulu mara moja. Kwa tukakaa pale migration alishika watu wengi pale sasa mbana najua. Na watu wengi shangaa kwa mimi nipo kwenye pingu pale. Ila mimi nilivumilia tu pale kwenye pingu.
Kavunga kama wajui.
Saa 2 asubuhi hadi saa 8 wakanifungulia pingu. Tukaanza kuongea saa bei shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia wewe. Wewe hivyo hii saa mwana bei 200,000 unaijua? Shilingi 200,000. Hizo 200,000 naweza nikawa nazo nikapata mwanamke nikapata watoto.
Yeah.
Au 200,000 naweza kaanza biashara. Naweza kaanza biashara nikafaidi mengi sana. Kwa hiyo 200,000 hapa mimi sina mwanangu. Cha msingi tuelewane tu, mimi uniachie nende zangu mbele.
Kweli.
Akapunguza laki, nikamwambia sina. Akapunguza 50, nikamwambia sina. Nikaona amenitati sana kivile. Nikaenda mkono mfukoni nikatoa 10,000 nikampatia. Tukamalizana afu nikaenda Kasulu saa 9. Ikafika Kasulu saa 9 nikanunua baiskeli. Nikapata baiskeli nzuri tu ambayo ina nguvu nayo.
Iko vizuri.
Ipo vizuri. Kama kawaida yangu nikatengeneza mwenyewe, nikaikaza mimi mwenyewe, nikatengeneza vizuri kabisa, ikakamilika, nikaitest pale kwa na hii hapa tunafika, mbona mapema tu sana. Ilipofika saa 10 na nusu, saa 11 hivi, saa 10, saa 10:30 nikampigia bosi simu ambaye amenituma besi cha. Nikamwambia mwanangu baiskeli mimi nimepata baiskeli. Sasa muda huu mimi nataka nisubiri hapo hapo ulipo hapo nije nikupatie baiskeli yako. Akasema hapana, siamini maana muda ushaenda sana. Saa 11 muda huu Wewe unataka ufike uje na baiskeli, umepanda baiskeli uje nipatie baiskeli yako. Nikamwambia ah, usiogope mwanangu, ni cha msingi ni kubasi. Tushamaliza kila kitu, tushaongea kabisa, tushaongea. Ah, cha msingi nisubiri hapo hapo. Oh, hapo ulipo usitoke. Baiskeli yako nakuta nayo hapo hapo hivyo. Ilikuwa saa 1 kamili nikapanda baiskeli 11 kamili. Nikapanda baiskeli ruti. Hakukuwa changamoto.
Okay.
Hakukuwa changamoto kutokana na baiskeli. Baiskeli ni baiskeli ya mountain bike. Za baiskeli za spring za kunesa.
Yeah.
Yaani zile kwenye midundo hivi inapita vizuri tumboni kama kawa, haisumbui kabisa.
Hivi kama kawa.
Yaani haisumbui. Kwenye midundo napita na mwendo wangu usipunguze mwendo. Nilipanda baiskeli pale mpaka Makere. Nilifika Makere saa 12, saa 1 na kusaka dakika ngapi tu hivi.
Da. Saa 1 kasoro dakika chache.
Na saa 1, yaani tuseme saa 1 dakika 5. Maana fika pale Kasulu Makere, giza kinaanza kuingia saa 1 dakika 5 hivi.
Saa 1 dakika 5.
Ndio nikapause Makere kamili.
Maana ulitoka kule saa 11 umekuja kufika hapa saa 1 dakika 5.
Yaani maana
Na lisaa masaa 2 na dakika 5.
nilianza mbio pale pale Kasulu vi mbio maana sio nishaona muda umeenda kwanza.
Yeah.
Cha kwanza nikifanya mzambe na lala njiani. Na au kati niko hivi niko polini, huku sifahamiki. Yaani ibidi mimi nikimbize baiskeli sana ili nifike mapema. Ya ikajitahidi nikaja kafika pale nyumbani. Hapa pale Makere saa 1 dakika 5.
Okay.
Nikapiga simu mwanangu, nimefika niko Makere. Akabisha akasema hapana, ndanganya mpanda gari. Ila kizuri nilichukua video nyingi sana tu za kumthibitisha jamaa.
Yeah.
Nilichukua video nikafika baiskeli yake pale kazini. Nilipotoka Makere kuja huku nikuta kumenyesha. Kuna tope nyingi sana tu. Nikaja taratibu taratibu nikafika pale kazini saa 2 usiku nikampatia baiskeli yake.
Jamaa kwa nini yani?
Hakuamini yani. Ah, umeweza baiskeli kasa umeleta baiskeli kutoka Kasulu na hapa.
Yeah.
Hata Mungu mwanaume akaingia mfukoni tena. Akatoa 30. Akanipatia zawadi.
Kwa hii hapa za.
Chukua zawadi. Umeweza.
Za Wanyamwezi mwingi sana.
Yaani sikubishana naye kabisa, akaingia mfukoni mwenyewe akatoa 30 chukua. Kuchanga 20,000 ambayo patia mwanzo, maana baiskeli ni 180,000. Kabakiza nilitoa shilingi ngapi? 10,000.
10 pale uliposhikwa.
Nilitoa 10,000, kabaki 10,000 nyingine. Kwa ile 10,000 nikatoa 5,000 nauli. Ikabaki 5,000, yani ikawa 35,000.
65.
Ambazo baki.
Nyingi hiyo.
Ya. Yaani kama tu mambo kunatania tu kitu kaja kaeleweka hivyo.
Unyamwezi mwingi sana. Sasa ilikuwaje sawa mpaka ukaamua kuchukua masafa marefu ya kutoka kambini Nyarugusu mpaka yani kutoka kambini Nyarugusu sawa mpaka Kigoma kutumia baiskeli?
Hapo umeweza vizuri sana.
Yeah.
Siku moja kwanza nilitafakari, mbona nilifika Kasulu? Nilifika Kasulu na baiskeli, nitoka Kasulu na pale nikatoka pale Kasulu na hapa kwa baiskeli vizuri tu. Sawa, Kasulu na Kigoma kwa sisi kafika kweli kabisa. Nikasema siku moja tutajaribu. Nikienda baiskeli nzuri siku moja Kasulu nitafika. Nikakaa natafakari, nikakaa natafakari, niende nisiende, niende nisiende. Unajua naoga sehemu ambayo hujafika, hujajaribu kwenda kwa nani?
Uoga lazima uwepo.
Kwa baiskeli lazima upige sababu ya gari, kwa pale gari tembea masaa kadhaa, mimi je? Da. Nikaa na mashaka mengi sana. Ah, siku ikafika tu, siku ile ya mechi ya Yanga ikabidi nikasema leo najitutumua, leo naliwe, leo napiga gia pale.
Liwalo na liwe.
Hapa majayo siku ikakaribia, nikatengeneza baiskeli yangu kama kawaida, nikapiga service kabisa, nikanigharimu pesa nyingi kufunga hiyo vizuri. Ikaenea ikawa vizuri. Siku ikaenea. Kama kawaida nitaka kwenda mbali, nibidi niweke alarm kwenye simu saa 9:30. Naamka saa 9:30. Najiandaa saa 10 natoka ndani. Yaani hapa nitoke saa 10 kamili nitoke ndani. Na kisha nimetoka nje ya gate saa 10 Naingia na Makere pale.
10 kamili.
Sasa kafika Makere saa 10 dakika 40 30 kutokana na mwendo mdogo sio usiku.
Yeah, nice.
Na kiza kingi sana tu.
Yeah.
Nafika pale pale, yaani nikifika Makere lazima nisimame. Nisimame Makere. Nisubiri muda ufuku na nifukuze kidogo ushuke kidogo. Ikifika saa 11 kamili mimi lazima nipande baiskeli pale. Ya kama hivyo nilipanda baiskeli pale saa 11 nikaendea taratibu. Barabara ni mbovu sana. Sana tena sana, na baiskeli yangu barabara midundo haitembei.
Yeah.
Haiendi kabisa yani, namba mwendo mdogo tu sana. Ukilazimisha utaumia. Itakuwa nakuumiza sasa wewe. Nenda mwendo mdogo nikafika Makasulu saa 2, saa 3 nakosa. Nifika Kasulu saa 3 na saa 2 dakika 45, saa 2 na 40.
Dakika 45.
Nikafika Kasulu siku hiyo.
Yeah.
Nikapumzika Kasulu, nipumzika kama dakika 10 tu za kutumia maji, energy, si ili nipate nguvu.
Ilikuwa ni asubuhi. Pata nguvu.
Nikapanda baiskeli yangu. Kule mjini nilifika saa, ili kuingia Kigoma ile nilifika saa 7 na dakika 5.
Saa 7 dakika 5 ndo uliingia Kigoma.
Ndio niingia Kigoma.
Da, Unyamwezi mwingi sana.
Nikajitahidi, nijitahidi tu mwanangu kama hivyo tu.
Yeah.
Na nikapata emergency ya msiba kwa nyumbani tena ikabidi hivyo hivyo.
Urudi kwa baiskeli.
Ikabidi nikomae. Pesa ninaona ninazo mfukoni, sio pesa sina, ninazo mfukoni.
Ndo vile mazoezi mzee wangu.
Ila nataka nijikomoe nizoee kabisa.
Okay.
Tena nikapiga ruti hivyo hivyo. Saa 10 nikaamka. Niko barabarani. Tena nikaja kufika hapa nyumbani hapa. Saa ngapi? Saa 7:30 saa 8 karibia hivi, maana ya mazishi. Na ni kweli nikaja kutajazika. Kwa mara ya pili tena ilikuwa na Kigoma. Nilikaa tu nikamisi. Nilimisi nikatamani nifanye maana mimi
Bwana Mungu anataka nirudie kile kitu mimi.
Yaani mimi napenda kwa napenda kuendesha baiskeli sana. Napenda mbio sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, mbele ya kamera nipo Msakatonge OG nikiwa na Big Brother ambaye ni The True Boy. Okay, ye mwendeshaji fulani wa baiskeli. Atembeza sana baiskeli kwa speed, ambaye ni mwanariadha fulani. Anahisi kuwa kwa mkoani Kigoma sawa, yupo mwenyewe kwa kuwa alifika pale nini mambo mengi, hajaona watu kama yeye kule. Ijapokuwa walikuwepo wazungu ambao wanafanya kazi kama zake, okay? Ila kwa msimu ambao alifika pale aliwasikia tu kwa story, na maana walikuwa washaondoka tayari mkoani Kigoma. Nikusihi tu ndugu mtazamaji wa AloboVibes, ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahomu. Ye, AloboVibes ni fahari yetu sote. AloboVibes sio kwangu peke yangu. Asante sana ndugu mtazamaji.